Haya, tuanze kwa pamoja.
Mzimu wa kipwerere hukitisha kama simba, si mchana si usiku, iwe mbalamwezi au mchana. Kweupe mzimu hakuna nyota, hukuthubutu kupita peke yako, uwe rijali au shakiwa. Ukifika hapo lazima uogope tu. Woga ambao ukiweza kupata hapa kwa kujitia hamnazo au ujabari wa kujitisha kwa kwenye moyo tu, bali ulikuwa woga ulioweza kukutia maradhi hata ya senene, na mara nyingine ukiweza kupata thubutu ya kupita njia mbadala ili kuepuka shari ya mahala hapo. Mzimu wenyewe ulikuwa wa kichaka kidogo cha miti mseto ikiwemo
Mipera, mipendapendapo, mipo na miti lukuki ya makamo. Mseto huu wa mshonano wa miti kabila farikeni uliumba kichaka mfano kijumba cha makuti chenye paa la mgongo. Mshonano ambao kwa ukwasi na umahiri muumba alivyousuka na kusanifu kiusanii na kiustadi mkubwa, ilikuwa vigumu kupitisha angalau mwanga wa jua, sembuse maji ya mvua au manyunyu mle ndani ya kichaka kile kinene kilichoitwa mzimu. Kwa umbile lake hili, ilikuwa yamkini kuamini kuwa mle ndani ya kichaka
kulikuwa na giza nene kuliko lile giza la kaburini.
Sasa ikiwa kichaka hiki kilipata sifa cheo cha kuitwa mzimu wenye giza nene ndani, kwa nini kitishe kiasi hicho?
Naam,
jawabu halikuwa sababu ya kichaka hichi kuwa na giza, kwani kwa hakika mzimu ulikuwa na mauzauza mengi zaidi ya kumtisha mtu apitaye. Mzimu wa kipwerere ukitisha kwa mengi. Kwanza, jina lake, yaani kitendo cha kichaka kile kuitwa mzimu tu, kilikuwa homa ya jiji na shetani tosha. Kubwa la hilo, kichaka kile kilikuwa katika ya kichaka kikubwa chenye uwazi wa kiasi cha ekari 1. Kusini, mashariki, na kaskazini ya kichaka hiki
magharibi yalizunguka majumba ya wanakijiji wa pale. Mzimu huu uliitwa kwa jina la Kipwerere. Yule jamaa yake Bwana Musa aliyepata shetani
aliyefichua damu siku zile za ujahilia. Baada ya Kipwerere kufariki, inasemekana alizikwa hapa. Baada ya kuzikwa tu, kichaka kikubwa cha miti kikaota na hapo kichaka hicho kikawa mzimu, kwani kilitokana na kaburi la mwanamama huyo aliyeitwa Kipwerere. Sasa angalia basi, kumbe kichaka kilichounda mzimu kiliota kutokana na kuzikwa mtu aliyekuwa akitisha kwa nguvu za miujiza nyakati
hizo.
Na hii inaongezea kila sababu ya mzimu huu kuwa Cha aina yake. Kutokana yaliyokuwepo majumba ya pale kichakani kwa pande zote nne ni umbali wa nusu maili hivi.
Eneo hilo lote kwa marefu na mapana yake lilikuwa tambarare ya uwazi wa upeo wa macho ya mtu. Sehemu hii iliachwa wazi na kubaki bila kutumiwa kwa shughuli yoyote ya kilimo kwa ajili ya kutumika kama sehemu ya makaburi ya watu
wenye utukufu katika jamii. Ili kufika mzimu wa Kipwerere ulipo, ilimlazimu mtu apitie kwenye makaburi pande zote nne, na hapo ndipo sasa uvuke kwenda utakako au ufike majumbani ambapo roho za wafu
Hatimaye litafunguka.
Sasa hapo tunaanza kupata picha kamili ya kwa nini mzimu ule hutisha namna ile. Mzimu uliozungukwa na makaburi na ukaota
Kwa kuwepo kwa kaburi moja mashuhuri zaidi,
Kaburi la Kipwerere. Na kama zisemavyo hekaya za kale, makaburi yana vizuu na misukule, na lisemwalo liko. Je, kwa hali hiyo mtu wa kawaida kichwa mfungwa ataacha kuogopa? Mbali na vitisho vya aina hii, mzimu wa Kipwerere ulikuwa na miiko yake. Miongoni mwa miiko hiyo ilimpasa mtu yeyote asipite kichakani pale majira ya saa 6 mchana
na baada ya kuchwa jua hadi lichomozapo tena siku ya pili.
Yaani kwa ufupi, haikujuzu kupita eneo lile majira ya usiku. Isitoshe, hapakuwa na ruhusa kwa mtu yeyote kuingia mle kichakani ikiwa si mmoja kati ya wazee wa mjitu au viumbe vyao hao waitwao wahenga wenye utukufu uliotukuka. Na hapo basi ilikokotezwa kwamba iwapo kuna mtu atavunja miiko hiyo, basi roho yake ni mali ya mzimu na ajiandae kutolewa kafara. Mzimu huu, mbali na sababu zile za kutisha kwake zinazofahamika zaidi, ulikuwa na
miteweji na mauzauza kadha wa kadha, hasa mara tu
Ya giza la usiku.
Wakati wa usiku, iwapo utatoka nje na kuangalia kule mzimuni, aghalabu utaona mwanga wa taa inayowaka mle ndani ya mzimu. Wakati nikiwa mdogo niliwahi kuuliza mara kadhaa kuhusiana na moto ule wa taa uliowaka kichakani mle. Nao wazee mara zote wakituambia tu, ukiona taa ile ujue tu ni shetani wa mzimu anawapa chakula watoto wake. Kwa akili za utoto, hili nalo likaongezea kiu na hali ya udadisi
Zaidi ya ule woga na hofu iliyokwishajengeka tangu hapo kadimini. Tukiwa wadogo,
Enzi zile, siku nyingine ikasadifu katika chezacheza yetu
tukapita karibu na ule mzimu,
hasa wakati wa magharibi mapema. Kwa ujasiri wa kitoto, siku nyingine
tukipita karibu na kichaka kile usiku wa mapema.
Mara nyingi.
Hivyo na tunapokaribia ule msitu tukisikia sauti ya watu ama mwanamke na mwanaume akizungumza, tena wakizungumza kwa sauti ya chini isiyobaguka maneno. Nasi kwa utoto wetu hapo tukawaelezea na kuwauliza wazee ili kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwao. Kubwa walilotuambia wazee ni kwamba shetani wa mzimu ana mke, na mara nyingi ukiwasikia wanaongea, basi ujue watoto wao wamelala. Hivyo hutumia fursa hiyo kuzungumzia mipango yao ya maisha ya kila siku. Kwa upande wangu binafsi, majibu hayo na mengine mengi yenye utata hayakuwahi kukata kiu ya udadisi wangu juu ya jambo lile la mzimu, zaidi ya kuniongezea shaka. Lakini kwa vile haikupaswa kuuliza maswali mengi juu ya hili, ilinilazimu nikubali matokeo. Cha ajabu zaidi, baadhi ya siku ukipita karibu na ule mzimu ukisikia harufu kali ya sigara au tumbaku au aina fulani ya kileo kinachofanana na tumbaku. Unapouliza wazee kama kawaida yao, hawakosi jibu. Watajibu kwa kusema, mashetani wengine huvuta sigara, tumbaku na kila aina ya vileo kama wanadamu. Na kwa majibu kama haya, hupati cha kusema tena kwa siku kadhaa zijazo. Mzimu ulikuwa na uongozi wake kamili. Salihina alikuwa mzee wa kijiji na mdhamana mkuu wa mzimu. Nafasi hii aliipata kwa uadilifu wake mkubwa na kuaminiwa kwake na wanakijiji. Yeye alikuwa na dhamana ya kuutunza mzimu na ni yeye tu aliyejua siri za mzimu ule. Salihina alikuwa pia ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za kimila kama vile matambiko na uchochezi wa jambo lolote litakalofanywa katika kijiji au kwa mwanakijiji. Pale kijijini kukiwa na mtoto au watoto wanahitaji kufanyiwa tohara, basi huletwa hapo mzimuni nje na Salihina kuwaombea na kutoa baraka zake. Mizimu ikikubali shughuli ifanyike, basi hapo shughuli hufanyika na hakuna madhara yoyote yatakayotokea. Kukiwa na harusi, kungwa au hata sherehe ya kijiji, basi ni lazima apatikane Salihina azungumze na mzimu kwanza ndiyo mambo yafanywe. Kwa tango, Salihina alikuwa mtu makamo ya kati. Hakuwa mzee wala hakuwa kijana. Alikuwa mkubwa wa mwili, mwenye nguvu na mkali mithili ya simba jike anayenyonyesha watoto wake. Yeye siku zote alikuwa mstari wa mbele kusimamia maadili kwa vijana. Alikataa katakata watoto wa kiume kucheza na watoto wa kike. Pia alikuwa hapendi kuwepo kwa mahusiano yoyote kati ya watoto wa kiume na wa kike. Nakumbuka siku moja baada ya kumaliza kucheza mchezo wa kifichoficho, nilikuwa nimesimama na msichana mmoja wa makamo yangu pembeni. Habari hii ikapenyapenya hadi ikamfikia Salihina.
Siku iliyofuata mashtaka yangu, nilitandikwa viboko 10 kama mwizi wa kuku.
Siku iliyofuata asubuhi, nikaitwa kule nyumba kubwa, huko bila kuhojiwa wala kusomewa.
Nilitandikwa viboko 10 kama mwizi wa kuku. Adhabu kama hii na nyingine tofauti tofauti zilitolewa hadharani kwa kila aliyevunja maadili na mila za Wahenga. Katika kijiji hiki kuvuta kileo chochote aina ya tumbaku ilikuwa marufuku na kungeweza kugharimu hata maisha ya mtu. Vilevile, kupima unga na hata kunywa pombe yalikuwa makosa ya jinai, ingawa pamoja na juhudi zote hizi za kuzuia dawa kama hizi, mji wa matawa uliongoza kwa uagizaji, usambazaji na hata utafutaji wa vileo na dawa za kulevya. Kuzingatia kuwa mambo yote haya yalikuwa yamepigwa marufuku na mzimu, yalilazimu kila mtu kuyazingatia. Wapi dawa hizi zinatoka? Nani anazileta na nani anazisambaza? Hayakuwa maswali
rahisi kujibika si kwa wahenga,
bali hata mzimu wetu bila shaka
haukuwa na jibu.
Fikra na mawazo
juu ya mzimu yalitawala mtima na akili zangu siku hadi siku.
Kadri siku zilivyosonga, moyo na akili yangu, tofauti na wengine, vilikuwa zaidi katika bahari ya udadisi. Badala ya kuwa katika wimbi la woga, nilijawa na hamu ya kujua
siri za mashetani.
Mashetani wanaokaa mzimuni. Mzimu wenyewe kichaka cha miti, ilhali kwa nguvu walizonazo wangemiliki majumba makubwa na umeme. Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu ya haraka. Kwa nini mashetani wa mzimu wawe wanaogopwa na kila mtu ilhali hawawezi hata kujenga nyumba ya miti na udongo ya kukaa? Nikawa sipati jibu. Kutoka hapo, siku hadi siku nilijisogeza karibu na mahali ulipo ule mzimu. Nikawa naandamana hatua kwa hatua, siku hadi siku. Kila siku nikawa najisogeza karibu tu. Hamu na shauku yangu ilikuwa kuingia mle ndani ya mzimu nijue mlivyo,
na hata ikiwezekana
niwaone hao mashetani wenyewe kwa macho. Na hapo sikutosheka basi, kama nitakuwa na bahati zaidi, nilitaka nizungumze nao, niwaulize maswali yangu kwa kituo. Hapo niliapa kuingia mle msituni, ingawa sikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo kisheria. Niliamua kujua ukweli hata kama kungenigharimu uhai wangu.
Hapo nikatafuta manazili yangu,
Nikatafuta saa, siku na wakati mwafaka wa kuingia mle mzimuni kwa juhudi na sauti haba. Siku yangu ilipofika, majira ya usiku wa mapema hivi, nikasongea hadi nikafika kilipo kichaka kile kiitwacho mzimu. Hapo nikanuia kuingia hadi ndani,
Nikaupiga moyo wangu konde.
Kufa au kupona, Lazima azma yangu itimie. Kwa bahati mbaya, kuingia kwenye mzimu ule hakukuwa rahisi tu kama kucheza ngoma ya banga, duara au chiriku. Ilimlazimu kila aingiaye mle atumie ufunguo maalum. Ufunguo wa wimbo ambao ni wahusika tu wakiujua unaoimbwa. Vipi nitaupata wimbo huo? Sijui. Kipindi hiki nilichokuwa nikiwazia
Wimbo wa kuingilia mle mzimuni.
Nilipata
Rai moja
ya
rai ya kukaa karibu na kile kichaka na kusubiri iwapo angekuja yeyote pale mzimuni kutaka kuingia,
basi ningeweza kusikia neno la kuingilia humo. Siku hii bahati ilikuwa yangu. Nilikuwa nimelala karibu na ule mzimu kwenye majani marefu ya mchaichai. Ghafla nilisikia sauti nyembamba na ya chini ya mwanamume akiimba,
Mzimu wa ugonywe,
kipwerere na we,
mzimu wa kipwerere na ugonywe, ugonywere ngoma na
Wimbo huu ulirudiwarudiwa mara tatu na ulipomalizika tu, nilisikia sauti ya mwanamke upande wa pili wa ule mzimu ikiimba kujibu wimbo wa
wimbo wa awali.
Aye, na ugonywe we, mzimu wa tate, na ugonywe, ugonywe koma, koma na ndindi. Baada ya kuupokea wimbo huu kwa kibwagizo kile kile, ile sauti mwanana ya mwanamke iliendelea kuimba. Nisiye rubamba twawaambia, maiti akizikwa twazua, tukamla macho na pua. Aye, na ungonywe, ngonywere koma na ndindi. Tufike pale